Kaka, habari?
Salama.
Jina lako nani?
Naitwa Arnold.
Tumekuona katika siku hii ya Wangari Maathai umeshiriki katika zoezi la upandaji miti. Wewe ukiwa kama kijana, ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza kupitia zoezi hilo la upandaji miti?
Kwanza kupitia siku hii ya Maathai Wangari nimejifunza vitu vingi sana, sababu nimekutana na watu tofauti tofauti wa nchi jirani lakini wanaoishi Tanzania. Kupitia mama huyu Maathai Wangari ambaye alikuwa yupo tayari kufa kwa ajili ya mazingira, aliyapigania mazingira ya Afrika kwa ajili yetu sisi leo hii. Na hapo historia yake kama nilivyosikia nyuma kwamba yeye alikataa hata kuzikwa kupitia miti ambayo anasema kwamba ukikata miti sasa unaharibu, usikate miti kwa ajili ya mtu aliyekufa. Kwa hiyo kupitia huyu mama naona sisi kama vijana na tuinspire tuwe na ule utofauti kwamba kuonesha sisi tunajali mazingira. Huyu mama ilifikia hatua mpaka akatunukiwa tuzo ya Nobel, sio kitu kidogo. Tuzo kama hii aliweza kuipata Nelson Mandela na watu wengine wakubwa duniani, lakini mama huyu waliweza kumtunuku tuzo hiyo kutokana na utunzaji wake wa mazingira, vitu ambavyo ameweza kuvifanya hapa Afrika kutokea Kenya kupitia haya mazingira ambayo sisi tunayaishi. Kwa hiyo nipende kuwasihi vijana wenzangu kweli tuweze kutunza mazingira ambayo tulionayo. Vijana wengi, watu wengi sasa hivi wanalalamika kwamba kuna joto jingi, kuna nini, vitu vingi ambavyo vinaenda tofauti, lakini vitu vyote hivi vinasababishwa na sisi wenyewe. Tunakata miti, hatupandi miti. Kwa hiyo nipende kuwasihi vijana wenzangu tuweze kuangalia hili, tuweze kusimama vilivyo vyema, tuweze kuwasihi watu ambao hawana elimu hii ambayo inaweza kutusaidia sisi mbeleni tuweze kuishi maisha mazuri, tuweze kuondoa hili joto, kwa sababu tukiendelea kukata miti mvua zitakuwa hazipo, mvua zitakuwa ni chache, miti ikiendelea kuwa michache kama hivyo, na hali ya joto itaendelea kuwa nyingi. Kwa hiyo niwasihi vijana wenzangu tuweze kuangalia katika hili, tubadilike, tuweze kuyatunza mazingira ili tuweze kuishi maisha mazuri na hewa iliyo safi ambayo tunahitaji.
Asante sana.